Kitendo hiyo vile walikuwa bado hiyo nyumba ako kuaminika mpaka watoto yangu na toroka na sijui sitakani iko kwa hii nyumba, hii nyumba yangu hii hata akoisha hii nyumba ndio sasa iko bado iko namna hiyo.
Yeah.
Ndio hiyo kitendo yangu ile inasumbua mimi ni hiyo nyumba na watoto wangu wawili ndio hao wanatoroka, iko msituni. Ajulikani ni kitu gani iko hapa around.
Haijulikani ni kitu gani hapa.
Kitu gani walitendeka katika kwa hii nyumba walitokea hapa. Yeah. Sasa mimi iko bure kabisa.
Kitu ambacho kinaendelea katika boma hii utakijua, na kitu ambacho kinakuhangaisha utakijua. Shida ambayo unapitia hizi zote unajua, kwa sababu hii nyumba imesimama, umejenga, imeamua uingie ndani. Nyumba unaona una chochote ndani, nyumba iko tu mzee, na we uko tu unaishi, lakini uelewi, unajiuliza maswali mengi sana kama mzee. Na mimi kitu ambacho mimi nitakwambia mzee, usiwe na wasiwasi. Mimi nikiwa nimeshikana na wewe, mambo yako yote yatakaa sawa. Nitatatua hizo shida zako ambazo unapitia na nitahakikisha umefikisha, umepata kila ambacho unahitaji.
Okay, hello, hello guys, ni wakati mwingine sana tumeweza kuwasili, na last time tulikuwa na ile story ya kina wale twins wawili Peter na John, kila kitu iliweza kuenda vizuri. Sasa huu wakati tena bado tuko Kitui, na ukiangalia kweli ukame umekula huko, hata ukiangalia mifugo huko inakula kula tu ile nyasi kidogo ya majani majani green pale yenye imebaki. So tumeweza kufika wakati mwingine, kwa sababu kuna watu ambao wanateseka hapa Kitui kwa kijiji fulani ambayo nitawaelezea baadaye ni kijiji gani, na ningeweza pia mkaweze kufika pale kwa ile channel yangu pale Bi Kenya, subscribe ndio uweze kupata habari zangu zile ambazo naachilia muda baada ya muda, ili ukaweze kupata habari zangu motomoto. Kitui County kuna mambo gani na ni nini ambayo hiyo inasumbua wanakijiji huko, kwa sababu ni mengi, mambo ni mengi na masaa kweli ndo machache. Nimeweza kufika huku na kweli shida ni mingi na zinawe watu wengi, lakini wanasemanga unapokuwa na ule msaidizi ambaye anajua vile ambavyo anasaidia watu, mambo inaenda vizuri, mambo inaenda nywee. Na hapa hivi niko naye daktari mkuu, niliweza kuongozana na yeye moja kwa moja mpaka huku Kitui, kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanahitajika tufanye huku Kitui na wakati ndo hatuna. Sasa daktari mkuu, tumeweza kufika Kitui,
Ehe. Nakuwa na kijanangu.
nashukuru sana.
Nilifika, unajua kijanangu, wakati uliweza kuniambia kuwa uko Kitui na unataka nikuje kusaidia watu, nikasema siwezi kataa wito, na mimi niko hapa kwa sababu ya kusaidia watu, kwa sababu wito wako ambao uliweza kuniita na nikasema siwezi.